Hizi ni dalili tano za mwanamke ambaye anataka kufanya mapenzi lakini hawezi kukuambia. Najua wote tumewahi kukutana na wanawake wakiwa kwenye hali hizi, lakini huwa tunapuuzia. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume basi bakia hapa nikujuze kitu. Hivi unajua kuwa kuna wanawake wanataka kufanya mapenzi lakini hawawezi kukwambia? Na kama hujui, basi dalili ya kwanza ni mwanamke huyu anakuwa anachezesha midomo au nywele zake mara kwa mara. Dalili ya pili, anakuwa wakati munaongea yeye anatizama sana mdomo wako. Hii ni dalili tosha ya kwamba yeye anahitaji. Lakini dalili ya tatu, anakuwa anakunong'oneza au kupunguza sauti. Mara nyingi wanatumia sauti ya chini sana wakati anazungumza na wewe. Dalili ya nne ni kwamba anakuwa anajifanya na kugusa kwa bahati mbaya au anaweka mkono mabegani kwako. Dalili ya tano ni mwanamke huyu anakuwa anaonyesha kwamba yeye ni mtu mwenye furaha. Yaani hata kama kitu si cha kufurahisha, basi yeye anakuwa anacheka sana. Wengi husema wanakuwa kama wanajichekesha. Bwana, mnisanue kama kuna dalili nimeiacha hapo, au niambie dalili ipi kati ya hizo nilizotaja inakuwaga ni very very common kwa watu wengi. Lakini pia kama umewahi kukutana na dalili kama hizo, part 2 nitakueleza ukikutana na mtu kama huu unatakiwa kufanyeje ili kupata advantage. Najua umeshanielewa. Bwana, hii ni SwahiliMedics. Ciao.